Kumshukuru Bwana kwa neema hii ambayo anazidi kutuneemea kila itwapo leo na fursa hii ambayo ametupea kwa ajili ya kumfanyia ibada. Kuna wengi ambao wanatamani kumfanyia Mungu ibada, lakini wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ya mazingira yanayowazunguka. Sitaongea sana, nitakuwa mfupi. Nataka nigusie ni kitabu cha Petro wa pili. Kabla ya kuendelea, niseme kwamba kwa asilimia kubwa tuna msiba kwa waaminio. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mtu kufa, tuna msiba kwa waaminio. Ninaposema msiba, ina maana kwamba tunao watu wengi, takribani wengi sana, ambao mpaka sasa kwa asilimia zote wanaendelea kuifuatisha namna ya dunia hii. Bwana asifiwe sana.
Babash.
Takribani waaminio wengi sana wanaendelea kufuatisha namna ya dunia, na huo ndio msiba tulionao. Maana mtu akimwacha Mungu, asilimia kubwa huo unakuwa ni msiba, unakuwa ni kifo. Waefeso anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa maana hiyo, kama ulikuwa mfu ukiarudia yale ambayo ulikuwa ukiyafanya, tena ungekuwa ni mfu maradufu. Bwana asifiwe sana. Sasa nifungue kitabu cha Petro wa pili tuweze kuangalia hatari ya kuangalia nyuma. Petro wa pili 2:1. Isaya anasema kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani, na mambo ya zamani hayo ndiyo yamekuwa ni chanzo kwa asilimia kubwa ya watu wengi kurudi nyuma. Tusiyakumbuke mambo ya zamani. Kuna mengine ambayo kwa asilimia zote na nasema haya sana. Kuna mengine ambayo tukiyakumbuka moja kwa moja yanatutoa kwenye mstari na kuanza kuyatamani hayo, na mwisho wa siku kutupelekea anguko. Kwa hiyo anguko la wengi leo sio eti shetani ndo amewapiga sana huko. Hapana. Wanafikiria sana mambo ya zamani. Wanafikiria sana jinsi ambavyo walikuwa wasanii wakivaa, wakisifiwa kama ni handsome, wakisifiwa kama ni beautiful na vingine vyote. Sasa mambo hayo ndio ambayo yanazidi kuwapelekea takriban watu wengi sana walokole kuangalia nyuma na kuanguka kabisa. Lakini Yesu ako wazi kwamba tumkumbuke mkewe Lutu. Kwa nini Yesu alitoa mfano huu? Ilifika mahala malaika wakamwambia Lutu kwamba chukua wewe na jamaa yako yote mkimbie Sodoma, maana Sodoma muda si mfupi itaangamizwa na moto. Wakaambiwa kwamba nendeni, lakini msiangalie nyuma. Lakini mkewe Lutu walipokuwa katika harakati ya kukimbia ili kutoka Sodoma kwenda nadhani mji wa kama wapi, kama Israeli sijui. Sasa walipokuwa hatua ya kutoka Sodoma na kukimbia, mkewe Lutu ilifika mahala akaangalia nyuma. Na baada ya kuangalia nyuma, mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe sana. Kilichompelekea mke wa Lutu kuangalia nyuma, mke wa Lutu aliona kwamba huku mbele aendako hakuna starehe yoyote ambayo ataipata kama ambavyo alikuwa akipata Sodoma. Hakuna raha yoyote ambayo hataipata, hakuna fedha ambayo ataipata, hakuna vijana maensa, hakuna ulevi, hakuna zinaa, hakuna uasherati, hakuna kingine chochote. Mke wa Lutu akaangalia nyuma. Lakini baada ya mke wa Lutu kuangalia nyuma, akapata madhara ya kutokutii sauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunahimizwa siku zote kwamba tusiangalie mambo ya zamani, tusiyakumbuke mambo ya zamani. Unapoamua kuokoka na kumuishia Mungu, usitafakari mambo ya zamani tena. Maana Kuvaa kama vile wazee na vingine vyote. Hakuna starehe, hakuna kwenda kwenye disco, hakuna furaha yoyote, hakuna kingine. Yaani inafika mahala mambo mfano wa hayo ndio ambayo yanazidi kuwapelekea watu wamwache Mungu na kukimbia duniani. Ndio maana kwa asilimia zote takriban Wakristo wengi leo wanafuatisha namna ya dunia, wanaishi mifumo ya dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kuangalia nyuma. Bwana asifiwe. Tusiwe mfano wa mkeo Lutu ambaye aliyatamani maisha yake ya zamani akaamua kuangalia nyuma, lakini bila kujua kule nyuma ambako anaangalia ndiko ambako kuna hatari zaidi. Saidia Petro. Petro wa pili 2:20.
20 inasema hivi:
Ndio.
kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Ndio.
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndio. Ishia kwanza hapo. Kwamba wale ambao wamekwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii kwa kumjua Mwokozi wetu Yesu Kristo, wakinaswa tena, hali yao ile ya kwanza itakuwa ile hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo the moment unaangalia nyuma, jua tu hali yako ya mwisho itakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza ambayo ulikuwa nayo. Mfano, nimemjua Yesu, nimekuwa mchungaji mzuri, mhubiri mzuri, lakini nafika mahala unaangalia nyuma, hali yako ile ya kwanza, ile ya mwisho itakuwa ni mbaya. Mfano, ulikuwa kabla hujaokoka ulikuwa unakunywa pombe mara moja kwa siku, mara tatu kwa mwezi, zinaa mara moja kwa wiki, wezi mara moja kwa siku. Baada ya kuokoka unaangalia nyuma, zile dhambi ambazo ulikuwa ukizifanya mara moja zile utazifanya hata mara tano kwa siku. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hali mbaya. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unaangalia vitu chafu za ngono mara moja tu kwa siku, mara moja tu. Lakini the moment unamwacha Yesu utapata madhara makubwa kuliko yale ya kwanza. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tusimwache Yesu kwa hali yoyote. Kwa sababu tukimwacha Yesu kwa hali yoyote, mimi nakwambia hali zetu zote humu zitakuwa ni mbaya. Tutakuwa na harufu mbaya kati ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni afadhali kuendelea na Mungu katika ugumu wowote, katika hali zozote, kuliko kuendelea mbele, kupiga hatua mbele, alafu tena unarudi nyuma. Hali yako ya mwisho itakuwa ni mbaya. Mfano mkeo Lutu, tutakufa kabisa. Na mpaka sasa tuna msiba. Tumefisha wengi sana. Tumefisha wengi sana. Wengi sana, wengi sana. Hapo Methali anasema kwamba waovu, mtu ayachapo sheria uwasifu waovu. Bwana asifiwe sana. Wale waiachayo sheria uwasifu waovu. Wale wamwachao Mungu kwa asilimia zote huanza kuwasifu waovu, kwamba mnapendeza sana kuliko sisi, kwamba mnavaa vizuri kuliko sisi, mna vitu vizuri kuliko sisi walokole, mna pesa kuliko walokole, mna hiki kuliko walokole. Ukianza kuona unajua tu huyo ameacha Mungu huyo. Bwana asifiwe sana. Na ni wengi sana ambao tumekwisha kukaa mbali sana na Mungu kwa sababu tumeiacha sheria. Bwana asifiwe sana. Shuka na andiko hilo.
21 nasema hivi:
Ndio.
maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuacha ile amri takatifu waliopewa.
Kama ingelikuwa ni heri sana wasingelijua kabisa kuliko kuijua na kuiacha. Bwana asifiwe sana. Kwa asilimia kubwa, niambie tu kweli, walio na heri kwa asilimia kubwa, mimi nimeokoka. Na huko nje kuna Huko. Yule mpagani aliyeokoka, yule mpagani ambaye hajaokoka na mimi ambaye nimeokoka, mimi nikimwacha Mungu mimi itakuwa ni ole, nitakuwa na pigo kubwa sana kuliko yule mpagani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu nimekwisha kujua kweli. Baada ya kujua kweli, nimeamua tena kuachana na kweli na kufuatana na uongo. Hali yangu ya mwisho itakuwa ni mbaya kuliko ya yule mpagani. Tuone andiko hilo.
22 nasema hivi: lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni amo.
Ndio. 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 Bwana asifiwe sana. Imetukia sawa sawa na ile methali ya kweli. Mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na alikadhalika nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni tena. Nguruwe ambao unaongelewa hapo ni mfano wa mtu wa Mungu, ambaye mtu wa Mungu huyo amekwisha kuoshwa kwa damu ya Yesu, lakini baada tena ya kuoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Matope yanaongelewa hapo ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Yaani umekwisha kuokoka tena unarudi kugaagaa matopeni, yani dhambini. Na ndivyo watu wengi wa Mungu walivyo. Tunamkiri Yesu, tunamkiri kwamba tunamjua Yesu, lakini kwa matendo ambayo tunayatenda tunamkana. Mtu wa Mungu umekwisha kuoshwa jamani, umeshaoshwa kwa damu ya Yesu. Lakini the moment tunazidi kuendelea mbele na Yesu, nafika mahali tena unaanza kurudia zile dhambi ambazo tena ulikuwa ukizifanya. Kwamba mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe. Matapiko, hebu tuchukue mfano wa kimwili. Mfano mtu akitapika, kuna ambaye ana ujasiri wa kurudia yale matapiko. Sasa kwa nini sisi tuna ujasiri wa kurudilia dhambi ambayo tumekwisha kuitubia? Na maana kwamba kwa asilimia zote hatuoni dhambi kana kwamba iko kinya, hatuoni. Lakini matapiko tunaona kwamba haya ni uchafu kabisa. Lakini dhambi hatuoni kuwa ni uchafu. Kwa nini? Hakuna hofu ya Mungu ndani yetu. Tuna msiba mkubwa sana wa jamii ya waaminio. Hofu ya Mungu hakuna tena. Mungu ameondoka kati yetu. Tunafuatisha namna ya dunia. Tunaishi kikawaida sana. Tunajirahisisha sana. Kwamba msifanye wokovu kuwa mgumu. Hakuna, wokovu ni mgumu siku zote. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa ni wajasiri sana kutenda dhambi. Sana. Sana sana. Na dhambi hizo ndizo ambazo zinatupelekea kurudi nyuma, matamanio. Matamanio ya mwili, kutamani dunia. Maandiko yako wazi. Yohana kwanza 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumpenda Baba ni kutii ya Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa umekwisha kuamua kumfuata Yesu. Umeamua kumfuata Yesu. Sasa kubali kumfuata kweli. Kubali kujitoa kwa ajili ya Yesu. Kubali kumwishia Yesu. Ni wengi ambao tumeokoka lakini hatupendi kumwishia Yesu. Najua kuongea ni rahisi sana, lakini kutembea katika njia takatifu ni vigumu. Maana njia hii inahitaji watu waliojikana, yani waliojikana 100%. Sio kujikana 90%, sijui 30%, hapana. Watu ambao walioamua kujikana maisha yao, kujikana nafsi zao. Lakini leo tunamfuata Yesu, lakini hatujajikana. Kanuni ya kwanza kumfuata Yesu ni kujikana. Kama hujajikana sio mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanuni ya kumfuata Yesu ni kujikana. Na ni wengi ambao tumekalia tu huduma za Mungu lakini hakuna kujikana ndani yetu. Ndio maana dhambi ikija tunafuata, tunakwenda hivyo. Shangali kwa mhubiri mzuri, dhambi inakuja naenda nayo moja kwa moja. Hakuna kujikana. Na wewe unajikana lakini unafikiria fikiria mambo yako ya zamani ambayo ulikuwa ukiyafanya. Hiyo ndio inakuwa ni cost of everything. Inafika mahala tunaamua kurudi nyuma kwa sababu ya mafikirio. Shetani ana nguvu nyingi sana watu wa Mungu. Lakini hapo wazi Paulo kwamba tukosi kuzijua hila zake.
Lakini kwa asilimia kubwa sisi hatujui njia yoyote ambayo shetani anatupigia kwayo. Na ndio maana kila leo tunazidi kupigwa. Huko ameanguka, amekufa. Sababu tumekuwa ni wazembe sana. Maandiko yako wazi kwenye Petro kwamba ni kama simba angurumaye anazunguka akitafuta mtu mmoja ameze, na ni wengi sana ambao wamemezwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Wamemezwa na shetani, wazima wazima kabisa. Tumebaki na majina tu ya kuwa hai, lakini tumekufa. Kuna msiba, watu wengi wamekufa sababu ya matendo mabaya ambayo tumeyafanya. Watu wamekufa. Sasa mnakula mnatembea eti vizuri, eti mtu eti yuko hai. Amekufa huyo. Ni mfu anayetembea tu hapo alipo. Sababu ya matendo mabaya ambayo anayafanya. Kuna kufa kimwili na kufa kiroho. Kufa kiroho kufanya dhambi ni dhambi tu peke yake. Kufa kimwili makaburi. Na wengi leo tunao wengi ambao wamekufa. Wamekufa kiroho. Unatembea lakini umekufa kiroho. Kwa hiyo tumeamua kujitoa kwa Mungu, tujitoe kikamilifu. Kuna mlango mwembamba na mlango mpana. Njia ni pana na njia imesonga iendayo uzimani. Kuna njia ambayo ni pana ambayo iendayo upotevuni, na njia nyingine ni nyembamba imesonga iendayo uzimani. Sasa njia hiyo ambayo ni nyembamba hiyo, hauwezi ukaingia na chochote. Ni kama ulivyo. Hauwezi ukaingia na mzigo mwingine wowote. Unaingia kibinafsi, yani jinsi ulivyo. Lakini sisi tunachukua vyote tulivyo navyo, tunakwenda kuingia kupitia mlango mwembamba, eti tunaingia na vyote tulivyo navyo. Haiwezekani hiyo. Inaitwa ni njia ya utakatifu. Wasio safi watapita juu yake. Tumeacha nini kwa ajili ya Yesu? Haya ni mahubiri ya zamani sana haya. Mahubiri ya kuacha kwa jamii waaminiwa. Haya mahubiri tena yanastahili kuhubirika. Tumeacha nini kwa ajili ya Yesu? Yote yaliyoandikwa humu yameandikwa ili kuwa mifano kwetu wa leo. Wenzetu waliacha. Waliamua kumfuata Yesu kikamilifu wakaacha yote. Lakini sisi leo tunamfuata Yesu tukiwa na mizigo. Tumeacha nini kwa ajili ya Yesu? Tumeacha nini kwa ajili ya Yesu? Na wala tumeacha, lakini bado tena tunazidi kuyafanya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya kabla hatujaokoka. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, tujitoe kwa Yesu. Tumeamua kujitangaza kati ya mataifa kwamba sisi ni walokole na tuendelee kuwa walokole. Ukristo sio kuja ibadani, tulielewa hilo. Ukristo sio kuomba sana. Ukristo sio kuja kanisani kila siku, kwenye mikutano kila siku, hapana. Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha. Unafanya nini? Ukristo ni matendo mema ambayo unayafanya. Yesu ni matendo mema ambayo unayafanya. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni Mkristo. Kwa nini? Naenda kanisani? Hapana. Ifike mahala tuache kujiita Wakristo wakati mwingine. Sababu ni aibu sana kuona kwamba ni Mkristo lakini bado unafuatisha namna ya dunia hii. Wewe si Mkristo. Wewe tu ni mpagani ambaye anaingia kanisani basi. Bwana asifiwe. Tumeamua kumfuata Yesu na tumfuate kikamilifu. Ni kweli njia hii ni ngumu sana, na ndio maana ni wachache waionayo. Inaitwa ni njia ya utakatifu, njia ya kujikana kabisa nafsi yako. Uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yako wazi maandiko. Hamkupewa tu kwa ajili ya kumwamini tu peke yake na kupata mateso kwa ajili yake. So wengine ikifika sehemu ya mateso tunaanza kusema kwamba sijui, siwezi kuendelea na Mungu. Hapana. Umepata teso ambalo limemsumbua. Usiwe na sababu yoyote itakayokutoa kwa Mungu katika mazingira yoyote. Usiwe na sababu yoyote itakayokutoa kwa Mungu katika mazingira yoyote, katika hali zozote, katika taabu zozote. Katika shida endelea na Mungu. Katika raha endelea na Mungu. Ni wengi sana ambao mpaka sasa wanalia. Kwa hivyo tuendelee na Mungu. Wengi ambao wamelala, hako wazi Yoeli 3:9. Sema Saidia Yoeli 3:9. Yoeli 3:9. Yoeli 3:9. Nasoma. Anasema hivi. Yoeli 3:9. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita. Waamsheni mashujaa. Waamsheni mashujaa. Waamsheni mashujaa watu wa vita, na wakaribie wapande juu. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini kwamba kati ya wale watu ambao wamelala kuna mashujaa waliolala. Na hadi ifiki hawa watu waamshwe, ina maana kwamba watu walikuwa wamelala hawa. Sasa walituona inabidi waamshwe ili waende vitani. Na kati yetu katika jamii ya waamini kuna mashujaa waliolala ambao kwa asilimia zote wanatakiwa kuamshwa ili warudi katika shamba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vijana walio hodari katika kuhubiri neno, vijana walio hodari katika kufafanua neno la Mungu wamelala hapa. Inabidi kuamshwa waanze vita tena. Vita vipo sana, vita vipo sana. Lakini tumelala kiroho, hakuna aonaye kwamba tuko vitani, tunaishi tu kawaida. Ingia kanisani unatoka kawaida. Yaani hakuna tena ule wokovu wa kwanza, ule wokovu ule ambao tulikuwa nao, ule wokovu ule watu walikuwa na moto sana wa Roho Mtakatifu. Lakini mpaka sasa watu wamekauka sana. Ule wokovu wa kwanza ule, hofu ya Mungu imeenda wapi? Ukifanya dhambi kawaida sawa tu, hakuna shida yoyote. Ukimkosea Mungu sawa, hakuna shida, hakuna kuhofu ndani yako, hakuna kuhukumiwa ndani ya moyo. Tumeachwa na Mungu. Tumeachwa kwa asilimia kubwa. Lazima watu waamke. Hebu angalia mitandao, imekaa kimya. Hapo Aziza piga kelele usianze, lakini watu wameanza kupiga kelele. Kwa nini? Watu wamelala. Watu wamelala sana. Kwa hiyo watu inabidi waamke tena, wakafanye kazi ya Mungu tena maadamu tunao wakati. Bwana asifiwe sana. Sipendi kuongea sana kwamba ukiisha kuokoka usiafikirie mambo ya kale. Usifikirie kujipodoa podoa, usifikirie kuvaa, usifikirie kupendeza pendeza. Bwana asifiwe sana. Maandiko yako wazi kwamba kwa nje tunaonekana kama vile tumechakaa sana, lakini utu wa ndani unazidi kuwa mpya siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujiweke sawa. Lazima tujiweke sawa kwa hali yoyote. Hakuna usawa ambao tuko nao. Hakuna usawa. Yaani mnakaa, yaani watu wanakaa nyumbani wako ovyo sana. Alafu akija hapa eti wanaomba eti. Bwana asifiwe. Yaani watu wa Mungu, mambo haya yako serious sana. Ukilegea hapo utakufa, utarudi nyuma kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Ukilegeza buti, ukilegeza ibada popote, iwe nyumbani iwe hapa, ukilegeza utakufa kabisa. Na ni wengi ambao wamekwisha kufa. Utamwacha Mungu kawaida tu, utamwacha Mungu. Kwa hivyo endelea na Mungu kwa taabu zozote, usiwe na sababu kwa Mungu. Nadhani ni hayo. Mungu atubariki sote.